Lakini nijue nikuwe nimeweka kwa akili nakaa na kiwete. Eh, wewe unajua kushughulikia kiwete ni kusema nini?
Sasa mtu anakuonyesha madharau mbele ya watu, si angekungoja mpaka kwa nyumba.
Eh, bro.
Ati vile
Ati juu ni kiwete. Juu hivyo tu.
kwani huyu alikuwa ameenda huko ng'ambo akiwa mzuri?
Alikuwa mzima, so alipata accident. Sasa saizi
Sasa na yeye kwani huyu amenunua hiyo ulemavu yenye amepata?
Wacha nikwambie kuna mama mwingine huko kwetu.
Amenunua.
Huyo mama alikuwa anafanya TNA Commercial Bank.
I don't want peace.
Alafu
I want problems.
Kwa nini
Nilete pia maua msininunie. Unanisumbua. What the heck?
really?
jameni? Sasa bro.
Sijui maua ni kuchukulia bro.
Cynthia.
wewe usichukue hiyo maua, usichukue.
Yeah?
Hata sisi ni wazazi tumezaa watu, lakini ametupa, wacha usichukue.
Unajua alikuwa amemletea hiyo maua.
Usichukue.
Kwani ni nini?
Ni wazazi, usichukue hiyo maua. Achana nayo. Kama ulikuwa unatoka huko, Mungu amekuleta mpaka hapa, shukuru Mungu. Na Mungu wako hapo.
Achana na hiyo maua.
Achana na hiyo maua.
Yeah.
Unajua dunia hii ni round.
Eh.
Yeah, unajua kitu yenye watu wengi hawajui ni hii dunia ni mviringo.
Na hujui leo uko mzima, kesho hujui ya kesho ya Mungu.
Kesho hujui ya kesho. Amemletea mpaka gift. Sijui ni nini kwa hapa ndani, lakini hata amekalata hata
Na huyo alikuwa anaenda tu akiwa mzima.
alienda akiwa mzima, lakini sasa Canada.
Anatoka wapi? Oh, alafu
Sasa amepata, sijui amesema ni accident alipata. Alikuwa amekuja hata kitu tumemleta, amekuja kufanya kuverify marriage sasa.
Tukaa hiyo. Hiyo yote ni bullshit.
So huwezi like huwezi hata msikiza.
Ah, siwezi.
Okay, msikize tu basi, just listening to him.
No, I can't.
Muongeleshe.
No, I can't.
Babe. Eh?
Siwezi ongea na kiwete mimi.
Ah, lakini surely
Siwezi yake.
hizo miaka zote na mtoto wetu jamani.
Miaka zote mtoto
Na ameniambia mko na mtoto. Mtoto ako wapi? Ndio kumchukua na kumchukua baba yake na mtoto.
mtoto wako ako kwa nyumba.
Ako wapi?
Cynthia.
But nimemwacha kwa nyumba.
Cynthia, unaitwa na mtu wako hata paka
Cynthia. Jameni.
Don't call me, mimi si wenyu tafadhali.
Hmm? Ona. Eh, ni accident kidogo. Hmm?
Accident.
Okay, basi msikize tu, just give
Mm.
No, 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 no.
him a listening ear.
Time tukiongea na yeye hakuniambia nilikuwa nimemletea, lakini ai, anakaa ni kiwete. Siwezi kaa na mtu kiwete.
Si kiwete, si kiwete.
Ah,
Ni kiwete, where's the hand?
babe, hadi salamu.
Msalimie tu hata basi yako na mkono moja, msalimie kwa hii mkono.
Mkono moja na mimi nilimwacha na mbili. Wewe unaniambia aje?
Okay, najua ile mwachana mbili, msalimie tu just like that.
Nimwamsa utoke kwangu.
Toka, toka, toka.
Hii bag.
Amka, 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 amka.
Huyu kijana.
Unanionyesha nini?
Ndo nakuuliza ve tumeingia, umesikia nduru?
Eh, hapana.
Umetupata tumekaa chini.
Ndio.
Shit.
Lakini mimi niko na shida.
Mmetupata
Nikiwa huko juu nimesikia mkibishana.
Okay.
Unajua, ngoja kwanza, kuna mtoto kwa hii nyumba. Hiyo swali nakuuliza tena.
Hapana.
Hii kitu ni gift ya mtoto, baba yake amemletea.
Mm.
Mama yake amesema mtoto analala.
mama ya nani? Wewe, mimi sina mtoto.
Bibi na umesema hapa ndio kwa nyumba.
Sawa. Mimi sina taksi ya nini? Na mimi niko na gari na niko na mansion yangu.
Watu wasikize.
Na wewe ndio nimekuweka.
Sasa mimi unaniuliza sio time labda huko anga na mtu wa kukuendesha.
Kwani una akili? Wewe kwani una akili mwanaume kama mkubwa unawekwa na mwanamke? Unawekwa.
Si wewe ndio ulikuwa unaniambia nikuje kwako?
Unawekwa, unakula pesa yangu, unakula na mwanamke wako na hata una adabu.
Nishai kuitisha pesa zenyewe.
Na wewe unatetea huyu mwanaume, unamtetea na ni chita.
Ah ah, nishai kuitisha pesa zenyewe.
Amekwambia nimemtetea? Amekwambia?
Eh.
Hii angalia.
Huyu hata ukimwi ako nayo huyu. Huwezi kosa kuwa na ukimwi.
Kama kona ulilala na yeye
Hebu
Eti yako na ukimwi na
ako pia wewe uko nayo.
Mimi siwezi kuwa nayo juu sikulala na yeye.
walikuwa na yeye. Kumaanisha pia yako naye.
uko bas, uko very sure? Niko na swali.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, natumai mpo fiti kabisa. This is HK. So watu wangu, hapa leo niko na watu hapa kidogo. Niko na upande wangu wa kushoto huku, yani left. Niko na nani?
Naitwa Mr. Anderson.
Mr. Anderson. Before aseme si ni Mr. Unakataa nini sasa?
Ah, hakuna, endelea. Hata
Yeah, so niko na Mr. Anderson. Some days ago aliniita airport. Jamaa alikuwa ametoka Canada. Alafu alikuwa amekuja pale mwisho kuna mtu atajitambulisha mwenyewe, nitampa mic ataongea. Ilikuwa inasemekana ndo bibi yake. Sijui kama bado ni bibi ama bado hapana. Hapa niko na mtu mjamzito. Sijui ni mjamzito ama ni mnini, lakini huyu ndo mtu wake. Tulipata huyu kwa nyumba ya huyu na hiyo nyumba ni ya huyu. Sasa watu wangu, Mr. Anderson akaniambia niite hawa watu, nataka kuwaambia maneno kidogo. Kama utamsikia ni sawa, akikosa pia kumsikia sijui itakuwaje, but mtaniambia. So watu wangu, wacha nimwekee hii. Naomba nikuwekee hii lakini usitupe. Tunatamani sana tuwasikie mkiongea. So watu wangu, hivyo ndo kuko.
Watu wote wamefika. Mr. Anderson, venye nilisema, kazi yangu ni kufanya tu kumeniambia juu wewe ndio ulinitafuta in the first place.
Eh,
Ama watu waseme majina. Si tuambie jina yako, wewe ni nani?
Ushanijua already. Nataka kujua nini?
Si tu useme. Ando Cynthia. Wewe ulifikiria sijui, nataka tu ukumbushe watu. Haya.
Shazi.
She's Shazi. Alifaint kwa nyumba huyu. Tutajua tu kulienda aje. Sisi tulijaribu kuwasaidia tukaacha, baadaye tukaenda zetu. Tupe jina.
Jina yangu si muhimu kwenyu.
Jina lako si muhimu.
Haitawasaidia. Haitawasaidia.
Watu wangu. Sawa. Yaani nafanyiwa maneno hapa mpaka jina tu. Mr.
Jina sasa itamsaidia na nini sasa hata nikiwaambia?
Anderson.
Jina itarudisha ukiwete.
Acheni kumuona kama kwani ukuwa kiwete ni kifo. Kuwa kiwete sio.
Sawa, niiteni Ricky basi. Ricky. Sawa.
Semeni venye mmetuleta, mnatuwestia time jamani.
Anataka kuwaongelesha. Mr. Anderson.
Mm.
Here are your people. Wako na kiburi sana.
Kiburi imejaa sana. Hawana pesa. Unajua kukua hamna kiburi.
Wewe unajua tuko na wewe unajua aje hatuna pesa? Wewe funga mdomo, unajua je tuna pesa?
Kiburi inaletangwa
Na kiwete.
na watu wana pesa, watu poor. Watu wamekasirika hata ukiangalia saa hii. Mtu ako na pesa abishanangi vitu ndogo ndogo. Nimeitana hii meeting kwa sababu mi
Ningekuomba usonge hivi kidogo ndugu yangu. Ndio tukue karibu kidogo nikizungusha mkono hapa. Pole pole.
mimi nimeitana hii mkutano juu vile tulipatana mara ya kwanza, vile nilioneshwa, vile nilikaribishwa huku Kenya, sikuwa tarajia nitakaribishwa hivyo.
Na yule pale.
Yule rafiki nilikuwa dhani ndio rafiki yangu, kumbe ndio adui yangu.
Rafiki zaidi ya rafiki, mke.
Rafiki, yani unajua mke wako ndio unamwambia kila kitu.
So ndio your best friend.
Huyo ndio best friend.
Sure.
Kumbe sasa ndio adui. Sasa mi nashindwa
Bana, enda kwa point. Umetuitia nini hapa?
tulia.
Hatunasema ni?
Enda kwa point yenye umetuitia hapa. Acha kuzunguka zunguka zunguka.
Uko na pesa?
Acha ku waste time.
Ni pesa uko nayo mingi, si ndio?
Mingi sana, hujui? Kwa nyuma.
So nimeitana hii mkutano juu
Nyinyi mzushe tu.
kuna vitu nataka nirudishiwe na nataka haki yangu, nipate haki yangu. Kitu ya kwanza mi nataka ni mali yangu.
Mali gani?
Ya kwanza mi nataka mtoto wangu.
Unauliza mali gani?
Mali gani?
Si umpe time tu aongee. Mpe time aongee.
Wewe mali yako ni gani hapa? Uko na mali hapa?
Endelea, endelea basi.
Kitu ya kwanza mi nataka mtoto wangu. Sijaona mtoto wangu for 2 years.
Mtoto tulizana na nani? Tulizana na nani jamani?
Sijamuona for 2 years kwa sababu huyu nilimwacha kwanza hadi akiwa hospitalini. Saa hizo ndio alikuwa anashughulikiwa.
Wife.
Wife eh. Ndio nilimwacha akiwa hospitali akishughulikiwa, ndio nikaenda majuu. Hiyo kazi nikaitiwa.
So uliacha wife akiwa usi ama unajaribu kusema nini?
Ndio asema ni si amezaa tuseme leo, si ndio? The third day after amezaliwa ndio nikapata kazi.
Oh, so uliona mtoto wako kabla uende.
Na nilimwona kabla niende.
Okay.
Hata kumshika nilimshika na tukaenda na mimi nikaenda Canada kazi. So after kuenda kazi sijamuona for 2 years. Ni picha tu naonanga na sijai mshika. So
Mtoto wako wapi?
Hiyo ndo nangoja aseme mtoto wako wapi. Juu mimi nashangaa mtoto wako wapi?
Okay, endelea bro.
mtoto wangu ya kwanza. Ya pili nataka title deed za shamba zangu, nyumba na shamba zangu.
Gani? What?
Kitu ya nne nataka pesa nilimpeleka nao shule. Ilikuwa about 3.5 ikielekea hapo 4 million. Juu nilimsomesha for 3 years.
Alikuwa anasomea nini? Ama alikuwa nje ya nchi? 3.5 million campus ama high school?
Campus.
Oh.
Hii air hostess.
Oh, ya ndege.
Eh.
Sasa ni wa kuendesha ndege ama ni wa kufanya nini kwa ndege?
Hapana, au maybe sasa hapo atuambie juu air hostess mi wenye najua ni wale wa kusaviana ndani ya ndege.
Kuservice ndege, kujua kwamba watu wako ndege wako sawa, watu wako ndani wako sawa.
Oh. Eh. Kumbe wewe unajua aviator?
Alinisomesha na pesa gani kwanza?
Hajawahi kusomesha.
Alakasomesha nani?
Wewe.
Mimi nilimshikilia akiwa maskini, kwa nini akumbuki hivyo?
Nasema alikushikilia ukiwa maskini.
Ati ulinishikilia.
Yes.
Ulinishikilia mimi na wewe nani aliokotana?
Nilikushikilia.
Watu wangu mkono imekwama hapo kwa chuma. Ngoja kwanza.
Mimi na wewe nani aliokotana?
Ah, tuendelee. Hii chuma inataka kuniumiza, wewe unataka kuniroga.
Si mimi ndo nilikuokota? Ukiwa from the ashes nikakupeleka mpaka to grace bwana. Nikakupeleka shule ukasoma. Ukatoka shule tukafanya come we stay. Pesa zote nimekuwa nikituma za hizo zote unasema ati nikuniokota uliniokota. Mimi na wewe naliokotana. Hebu acha madharau.
Mimi ndo nilikushika mkono. Sawa, so ufunge hiyo mdomo yenye unaongea ongea, sijui unasema nini.
Ulinishika mkono alafu ukafanya nini?
Nilikushika mkono.
Ukanipea pesa gani? Kuna kitu ulinifanyia?
Ukiwa maskini nilikuwa hapo.
Ukafanya? Unataka kunimanipulate sasa, si ndio? Hizo mambo unasema sikubaliani.
Sasa wewe unasema nini jamani?
Wewe na huyu kijana mmekula vitu zangu sana.
Unaongea nini?
Tafadhali, usiniweke kwa mdomo yako.
Na nani?
Huyu sijui anaitwa Ricky sijui nani.
Mimi usiniweke kwa mdomo yako.
Mtoto wa university. Unachukua unamuweka.
Unajua mimi ni mzata kukushinda wewe.
Mtoto wa university aje na ako na bibi? Kwani wewe una akili?
Nini?
Una akili?
Ukiniangalia kwanza hata wewe una ndevu.
Una sense? Are you mad?
Wewe zako ziko wapi?
Ndio hizi.
Zako ziko.
Angalia vizuri,
Angalia mtu anaongea.
Jamaa ako na ndevu inakaa chiwawa, anasema ati ako na ndevu.
wewe ndio unakaa mtoto.
Hiyo ni ndevu.
Ndengu, ndengu.
Tofauti yangu na yako iko wapi?
Zako ni ndengu.
Bwana wewe, hizo ni ndevu, sio
Ah, angalia huyu.
Ndengu.
ndevu bwana.
Hizi ni ndevu, ndevu.
Watu wangu wanataka kulinganisha hizi na hizi vitu.
Hey.
Ai ai. Tafadhali usiniite mtoto tena.
Wewe na huyu kijana.
Wewe
Wewe na huyu kijana.
Usiniite mtoto tena.
mpe nafasi aongee. Wewe ni mtoto mdogo, wachana na mambo ya ndevu. Ndevu sio pesa bana. Hakuna pesa, wewe hauna pesa.
Utaniambia utoto iko wapi? Uko sure aje sina pesa?
Hakuna pesa, wewe hauna pesa. Ulikuwa umewekwa na bibi yake na anakula pesa yake.
Uko sure aje sina pesa? Ah ah, uko sure aje sina pesa?
Bibi yako anakuangalia hapo.
Sasa wewe pia unaongea.
Kwanza wewe unafanya kazi gani wewe? Tuanzie hapo, unafanya kazi gani?
Mimi?
Nione kama anaweza kutafutia kazi. Juu hapa naona umeshaisha.
Ah, mimi hata siwezi taka kazi zako mimi.
Hebu kwanza tuambie unafanya nini?
Mimi?
Juu umesema, si umesema uko na pesa? Ni kazi gani unafanya?
Yeah. Mimi naendeshanga magari kubwa kubwa.
Kubwa gani?
Unaonyesha magari.
Hadi zingine nazihaya.
Magari za miguu mbili.
Nne.
Moja ndio ile huko.
Ah, chana si binadamu. Gari yenye inatumia engine. Na hizi gari kubwa kubwa
Gari gani hiyo?
Hebu sema.
kama ma V8 na ma TX.
Wewe unaendesha
V8 na TX.
Kwanza
gari wewe.
V8 kwako ndio kubwa.
V8 ni kubwa. V8 kwanza ni gari.
bana, tafadhali wewe msichana
Mnanipigia kelele tafadhali.
Wewe unaendesha gari, unaendesha
Ai,
usiniguze.
gari ya nani? Unaendesha gari ya nani?
mtaniumiza, muone mimi ni mgonjwa.
Gari ya nani?
Ayai.
Unaendesha gari ya nani? Na mimi ndio nimekuweka.
Mjinga huyu.
Na kwanza unilipe pesa yenye ulipeleka bibi yako hospitali after amepata yenye mtoto ametoka.
Mimi hata hebu
Pesa
Pesa gani?
Unilipe pesa.
tafadhali, pesa zilikuwa zetu.
Pesa gani?
Kama utanilipa hiyo pesa,
Pesa gani?
Pia hapo ndani
Unasikia maneno bro?
pia wewe nakurusha
kuna pesa zangu.
Tusikize hizi.
ndani.
Pesa gani?
Pia hapo kulikuwa na pesa zangu.
Unajua pia mimi niko na pesa.
Hey.
Hapo
Pigana wenyewe kwa.
Sawa.
ndani kulikuwa na pesa zangu
Pesa gani
Gari gani
hapo.
ulipatiana?
naendesha gari yangu?
Pesa gani ulipatiana?
Wewe unasema nini?
Pesa gani
Eh, hebu sema pesa gani
Wewe ni wazimu.
ulipatiana?
ulipatiana hapo kwanza.
Pesa gani ulipatiana?
Are you mad? Wewe ni wazimu. Hey. Nikome wewe mwanaume na unitoe kwa
HK.
Yes.
Mimi hata mtu nahurumia hapa.
mdomo yako.
Hao wote wanafaa wekwe ndani. Mtu nahurumia hapa ni huyu msichana, huyu msichana.
Tunawekwa ndani. Wewe sasa kiwetu utatuweka ndani aje?
Yeye ndio ameona shida sasa.
Wewe kiwetu utatuweka ndani wapi?
Huyu msichana ndio ameona shida sasa.
By the way, akakuja kuona rafiki yake, rafiki kumbe ako na bwana yake, alafu ndio anacheka tu.
Bwana yake alikuwa driver wangu. Na yeye
Ukachukua ukamweka.
bwana yake akanikatia.
Mimi nikakukatia.
Ah,
Funga mdomo. Nikiongea ufai kuongea.
Mimi nikakukatia.
Funga mdomo. Sawa.
Ni nini huyu?
Munanipigia kelele.
Unifungie mdomo tafadhali.
Unajua kenye unasema kweli wewe vizuri wewe?
Nimetulia leo. Sitaki hasira.
Unajielewa?
Nimetulia.
Au unajielewa?
Nikikuonyesha wazimu yangu utapenda. Sawa?
Na sizipande basi.
Sawa. We kitu ya kwanza nimekuweka. Na wewe ndio ulinikatia, ulikuwa driver wangu.
Nani alipata mwingine? Ah, nani alipata mwingine?
Temu ulikuwa unakosa kazi ukiwa unatembea huko kama chokora. Mimi ndio nilikuokota.
Mimi nilikuwa
Mimi ndio
Amekwambia alikuwa chokora.
chokora mimi.
ulinitambia.
Amekwambia alikuwa chokora.
Alikuwa chokora.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya utaxi. Wewe mwenyewe ndo uliniita.
Alikuwa chokora.
Nikuje nikupeleke sijui uko kwa mabashi za.
Nilikuita wapi?
Sasa
Unipeleke na mimi niko na gari.
Pigana wenyewe kwa wenyewe.
alafu sasa hapo ndo ukaanzanga sasa
unasikia alikuwa taxi.
Mimi mwenyewe niko na gari.
kunipigia simu kila wakati.
Munanipigia
Waropoke kila
Na nachukua taksi ya
kelele hata mnaniumiza jamani.
kitu.
nini? Na mimi niko na gari na niko na mansion yangu.
Wasikize.
Na wewe ndio nimekuweka.
Sasa mimi unaniuliza si hiyo time labda hukuanga na mtu wa kukuendesha.
Kwani una akili? Wewe kwani una akili mwanaume kama mkubwa unawekwa na mwanamke?
Unawekwa.
Si wewe ndio ulikuwa unaniambia nikuje kwako?
Unawekwa, unakula pesa yangu, unakula na mwanamke wako na hata una adabu.
Nishaikuitisha pesa zenyewe.
Na wewe unatetea huyu mwanaume, unamtetea na ni chita.
Ah, nishaikuitisha pesa zenyewe.
Amekwambia nimemtetea? Amekwambia?
Hii angalia.
Huyu hata ukimwi ako nayo huyu. Huwezi kosa kuwa na ukimwi.
Kama akona ulilala na yeye,
Hebu
Eti ako
pia wewe uko nayo.
Mimi siwezi kuwa nayo juu sikulala na yeye.
na ukimwi na walikuwa na yeye, kumaanisha pia yeye ako naye.
uko bas, uko very sure? Niko na swali. Uko very sure nyinyi ndio peke yenu mko hapa ama nyinyi ndio mnajulikana? Wewe uko na wangapi? Tuambie uko na wangapi?
Uko na wangapi?
Mm. Ama ni hawa?
Mimi niko na huyu peke yake.
Ah, hadi ule
Juu mimi
Ah, huyu ndo wangu huyu peke yake.
Wewe nyamaza,
Si utulie
huyu
unanipigia kelele tafadhali.
acha niongee.
alinikatia. Na wewe usini
Wewe wewe wewe.
Tusianzane na wewe tafadhali.
Tafadhali bibi yangu ametoka hospitali, tafadhali niwachane naye kabisa,
Tusianzane na wewe.
Lakini anacheka na madharau.
unkome.
Mbona unachekelea wenzako? Na mlikuwa pamoja.
Usiguze tafadhali bibi yangu tena. Tutakosana na yeye.
Nisiguze na niko na mimba yako. Acha nikwambie. Sikia.
Uko sure hiyo mimba ni yangu?
Kuna hadi mimba.
Uko sure aje ni yangu?
Ni yako juu si ni ya nani?
Bibi yako ako na mimba.
Eh?
si alituambia huko
Ni ya nani?
Hizo club zenye unaendanga uko sure aje kama
nyumbani.
Na
ukupewa huko?
Alitaja ile siku nitajua wewe sio
club gani?
Kwani nakupelekanga wapi?
kiwete. Wewe utaona tu
Club gani?
Hizo siku zenye nilikuwa nakupeleka
atalia.
Club gani?
wapi?
Wewe te mnaendanga usiku unaenda na malaya wako hadi nilikupata na mwingine.
Wapi? Wapi? Nimesema wapi?
Anakudharau juu amefeel wewe ni kiwete, hakuna kitu unaweza fanya.
Nilikupata hadi na malaya mwingine na huko ulikuwa unasema nini?
Mi
Utasema
Lakini hapo
kama
nini?
nayo ulifikiria
sikupeleki mahali niko na huyu peke yake.
Nyamaza juu. Uko na unaendanga club usiku. Sasa unadanganya bibi yako na mimi uko na mimi.
Nishaenda na hizo klabu.
Sasa unadanganya bibi yako uko kazi ati umeenda kazi siku mbili sijui siku ngapi
Unanidanganya umeenda kazi. Unanidanganya umeenda kazi, kumbe umeenda
Nakuanga
na sasa uko na mimi.
kwa wanawake.
kazi, kazi.
Na huyu ni nani?
Na unaniambia uko single sasa, kumbe bibi yako na
bibi yake si alikuwa na mimba, anapiga kelele
Huyu alikuwa ananipigia simu nimkujie, nimchukue nimpeleke mahali aende asalimia watu wake sijui wapi.
una akili. Funga hiyo mdomo na uache kuongea. Una yap sana. Una yap sana.
Unajua ni kama uko confused, ukumbuki vizuri. Unajua labda ni kama sikia uko na loose memory.
Wewe na wacha nikuambie, unaona wewe unaenda ndani.
Yaani nyinyi,
Umekula pesa yangu na umetumia
Huyu ako na loose memory.
yaani nyinyi amuoni mko na mgonjwa hapa analemewa
52,000 peleka bibi yako hospitali. Unikome we
Huyu
na bado
mwanaume.
ndo anapiga kelele hapa.
mnapigishana makelele.
Huyu ndo anapiga
Unaniambia nifanye nini?
Unikome,
kelele.
Unaniambia nifanye
unitoe kwa mdomo
Si wewe ndo
nini?
yako.
naambia.
Si uende
Nimetaja jina yako.
Stupid.
Nimetaja jina yako.
utafute wenzako huko mataxi boy.
Useless mammal.
Nimetaja jina yako.
Taxi boy anasema ati
Taxi boy na hadi hana gari. Uko na gari wapi?
Sina gari, sina gari. Juu mara ya kwanza nilikupeleka na nini?
Uko na gari wapi? Mimi nimekuweka hadi kwa mansion yangu. Gari ni yangu. Sawa, gari yenye na drive ni yangu.
Unajua nikaa ukumbuki kila kitu vizuri. Ni kama nafaa kueleza kila kitu vizuri.
Na wewe hiyo ndio ufanye kazi ya ngoja.
Ah, unataka nieleze kila kitu vizuri?
Ndio ufanye hiyo kazi ya taxi. Eh? Ndio ufanye hiyo kazi ya taxi. Ilikuwa aje?
Si
Ilikuwa aje?
Mulijuliania wapi?
Tulijuliania wapi?
Mulijuliania wapi?
Uliza bwana yako. Uliza bwana yako.
ilikuwa hivi. Si utulie basi nielezee basi.
Mulijuliania wapi?
Babe tulia.
Mulijuliania wapi?
Utaumia, utaumia.
Natulia nini? Natulia nini? Nishaumia
Utaumia na umetoka hosi saa hizi.
nyamaza, unamwambia tulie na umeenda
already, nimetoka hospitali sasa hivi.
Wewe tafadhali nyamaza wewe.
kuhanyahanya kwa nyumba yenyewe.
Wewe nyamaza.
Ati tulia tu.
Huyu mwanaume ndio atoke kwa ndio utoke kazi ya taxi.
Iko hivi.
Ulinikatia. Acha nikwambie kitu ya kwanza.
Mimi nikakukatia.
Kuna siku gari, wacha niongee, kuna siku gari yangu ilikuwa kwa mechanic.
Tulijuania wapi?
Nikaoda Uber.
ni gari yako wanaongelelea.
Kuoda Uber, wewe ndio ukakuja.
Thank you. Nilikuanga nafanya kazi ya Uber.
Nyamaza nikwambie, venye ulikuja ukanidrop. Na venye uliona msichana ako na pesa, huyu mwanamke ako na pesa. Na wewe ukajua hapo ndio ulianza kuninyemelea. Na hapo ndio ukaniambia naweza kuwa nakubeba kama kuna anything.
Huyu mwanamke kama anaumia.
Nikakwambia hata mimi natafuta driver. Ukasema aje?
Anang'ang'ana tu kubishana.
Unajua uko confused wewe.
Funga mdomo. Ukasema aje? Ukasema aje? Nikakwambia natafuta driver. Ukasema ndio unaweza hiyo utaacha hiyo kazi juu yangu.
Mimi nilikubali juu ya pesa.
Ukuwe driver yangu. Juu nilikwambia nitakuwa nakulipa pesa mingi.
Thank you.
Okay.
Pesa. Nilikuwa na juu na siwezi fanya kazi bure.
Pesa but bado ulikuwa unanikatia juu ulikuwa unaja na mimi.
Sasa nikuwe naja na wewe aje na niko na bibi yangu.
Unakatia mumama.
Na sasa bibi yako, na uliambia bibi yako ulikuwa umeenda kazi sijui for
Kwani
Anapenda wamama.
2 days.
ulikuwa unaishi wapi?
Ni nini ako nayo mimi sina? Ni nini ako nayo mimi sina?
Iko hivi.
Ni nini ako nayo mimi sina?
Acha nieleze vizuri kenye ilifanyika. Usisikize huyu mtu. Huyu mtu anakudanganya.
Hebu
Ilikuwa hivi, nilikuwa kwa Uber vizuri.
Unaongea hivyo na
Anasema ukweli alioda Uber. Sasa mimi ndo nilikuanga available hiyo wakati, unaona? So mimi ndo nikaenda nikampick, unaona? Nikampick nikamdrop. Tena sasa sijui nini alishikwa, sijui gari yake, sijui ama haikuwa mzuri ama tena akaoda tena nikaenda,
hata ujielewi.
We nyamaza.
unaona? So tulie niongee.
Unaongea unasema nini?
Wewe sasa unaongea na
Unaongea unasema
Nyamaza,
huyu bwana yako,
nini? Unyamaze.
nyamaza.
sikia, huyu bwana yako pesa,
Unaniharibu masikio tafadhali.
Hehe.
bwana yako pesa, bwana nyamaza, nyamaza.
Unajua unapiga tu kelele tu bure tu.
Bwana yako pesa yenye amekula, amekuwa akikuletea ni ya mimi. Kwani pia wewe una akili ushinde huyu mwanaume anatoa hiyo pesa yote wapi? Na alikwambia
Kwani haendi kazi? Kwani
Si yuko
kazi gani?
haendi kazi?
Kazi gani?
kazi, ndio hata amesema hata si yuko kazi.
Kazi gani na Uber ilipi hiyo pesa yote? Mimi najua nilikuwa namlipa pesa ngapi kila mwezi.
Ah, between mimi na nani alitafuta
Ulikuwa unamlipa ngapi?
Mimi unajua nilikuwa namlipa
mwingine?
Alikuja akakutafuta?
pesa ngapi?
Ama ni
Alikuja
Alikuja
ulimtafuta?
akanitafute.
nikakutafuta.
Alikuja akakutafuta?
Sasa ndio ulioda Uber.
Mimi nilioda Uber venye mtu anaodanga tu normally.
Eh.
Na huyu nikamuuliza unaweza kuwa na mtu mwingine mwenye anaweza ama driver mwenye unamjua rafiki.
Akaniambia yes, anaweza kuwa nayo. Akaniambia hiyo gari yake, hiyo nini gari yake yeye anaweza cha Uber afanye nini? Akuje na ata akuwe kama driver wangu.
Juu ya pesa.
Hivyo ndivyo alisema.
Nimekupata.
Nikamwambia ni sawa, but haitakuwa shida wewe kuacha gari nini Uber na maybe mwenyewe anahitaji pesa kila nini kila siku. Akaniambia wewe hiyo sikushtue, wewe si utakuwa unanilipa pesa mzuri. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikamwambia pesa nitakuwa namlipa na tuka agree. Na hapo ndo alikuwa nikienda meetings zangu, errands zangu, anakuja.
Pesa zangu sasa. Pesa zangu sasa. Ndio
Ananibeba na
Mimi sitaki kujua
mnapigia story.
gari yangu tunaenda.
pesa ni za nani.
Hapo ndo alinikatia. Sawa.
Sikia,
Wewe funga hiyo mdomo.
Na unajua vizuri sana wewe ni rafiki yangu na unaenda na bwana
Katia mdosi. Unakatia mdosi.
Mimi sikuwa najua ni rafiki yako.
yangu na unaenda na bwana yangu.
Unajua unajiconfuse.
Unajiconfuse, hujui hivyo.
Wewe unajua hata hujui hata kenye unasema wewe. Juu ulioda Uber vizuri, nikaanza kukubeba, si ndio? Ukakuja ukaniofa kazi. Si ndio?
Nikakuofa, nilikuuliza unaweza kuwa na mtu.
Tu nyamaza, nyamaza, acha niongee. Si umeongea, si nimenyamaza ukaongea.
Nyamaza, nilikuuliza unaweza kuwa na mtu kama rafiki mwenye anajua kudrive akwe ananibeba.
Sasa mbona nilete mtu mwingine?
Ukaniambia hapana, juu hata hii kazi yako imekuchokesha na hii kazi bado unalipanga kila siku na saa zingine
Sasa
Pesa
si
hii story yetu
ilikuwa kidogo.
pesa inakosa.
inatupeleka wapi?
Pesa ilikuwa kidogo.
Haya, na wewe juu ya tamaa yako ndio ukataka pesa. Na wewe kwa na nani alikuambia unikatie?
Pesa, nani hataki pesa?
Kuna mwenye alikuambia unikatie?
Mimi nilikukatia mali.
Juu ya tamaa ya mwanamke na mali ya mwanamke.
Unajua ujielewi wewe.
Wewe kwanza unaenda ndani na unyamaze na niko na mimba yako na already wewe umeshatoka, sijui
Nani aende ndani?
Hey, uko na mimba?
unaongea nini?
Ngoja
Uko na mimba, si
Unikome.
kwanza, ati
ndio?
Muulize.
Uko na mimba?
imeshatoka aje?
Muulize na pia mwanamke mwingine mwenye ako na wengi wenye hata sijui
Ushapeana, si ndio?
Hebu
Ushapeana mimba.
ametoana na yeye wapi.
nielezee kwanza. Ati mimi kuna kitu umetaja.
Hebu niko na swali. Wewe jana after umeenda hospitali kulienda aje?
Tuliacha ukiwa na mimba. Nini ilifanyika hospitali?
Okay, jana after ameanguka.
Siwache yeye aongee, wewe unaongea nini?
Si mimi ndo bwanake, shida yako iko wapi hapo wewe?
Bwanake ama wewe hata ujielewi.
Wewe nyamaza wewe.
Iko wapi pete?
Wewe sio ndo umeulizwa. Sio ndo umeulizwa.
Sasa
Ni lazima pete, ni lazima.
lazima pete.
Okay, sasa iko hivi, after jana venye alianguka, tulimchukua tukampeleka hosi. Unaona? Na nashukuru mlinisaidia hapo. Tulimpeleka hosi. Sasa venye alifika hosi, kumbe ilikuwa nyamaza, nyamaza.
Alikusaidia ama mimi ndo nilikusaidia? Na kwanza uliiba kadi yangu na pin yangu ukaenda ukatoa pesa.
Wewe tulikuacha kwa nyumba wewe. Juu hapo hivyo ndani kulikuwa na pesa zangu.
Ulitoa 52,000.
Pia hapo kwa hiyo 52 kulikuwa na pesa zangu.
Pesa gani na wewe una pesa? Mimi ndo nimekuweka. Sikia huyu mwanaume.
Si nilikuwa pia mimi na invest hapo. Kwani si ulikuwa
Umeinvest wapi? Na pesa yako ulikuwa unaenda club na uambii bibi yako ulikuwa unaenda club usiku na wanawake.
Mambo yao ni mingi. Nikuangalia tu, acha
unajua ujielewi wewe.
Auambii bwana, auambii bibi yako ulikuwa unaenda club usiku.
Ona, ilikuwa hivi.
Nyamaza.
Siache nieleze.
Auambii bibi yako pesa yenye nilikuwa nakulipa ulikuwa unaenda club.
Nimeulizwa swali.
Si nimeacha kusema unaenda kanisa.
Sawa? Ulikuwa unaenda club usiku na wanawake wengine. Hadi mimi tulikuwa tunaleteana mashida juu tulikuwa tunakosana juu ya kwenda kunini wanawake wengine kuhanya hanya huko nje.
Huyu ako confused huyu. Huyu hata hajui kenye anasema.
Mimi hata tuko wawili hapa na sijui hata mwingine ako wapi.
Mimi niko confused aje. Namba okay, na basi si unyamaze, acha basi niongee.
Sijui mwingine ako wapi. Unaongea unasema nini na wanawake umenini wewe hata sijui
Wangapi?
Unanimalizia hewa tafadhali.
wengi. Hewa gani na wewe hata sasa unaongea hewa hata unajua hewa.
Unajua huyu mwanamke ako
What?
Hebu tuambie venye jana kuliendelea juu pesa mimi nataka vitu zangu.
sawa. Mi iko hivi, bibi yangu venye jana nilimpeleka hospitali, daktari alituambiaje, tumefanya vizuri kumleta juu kama tungeendelea kuchelewa pia bibi angekuwa kwa shida na angekufa, unaona. So akaenda akamwangalia akatuambiaje mtoto mwenye ako ndani juu sasa venye alianguka, unaona, mtoto mwenye ako ndani kuna kitu ilifanyika, mtoto aka nini kufa, unaona. Sasa niliumia venye niliambiwa ati nimepoteza mtoto wangu, unaona, na sina mtoto mwingine mahali popote. Huyu ndo alikuwanga mtoto wangu mwenye nilikuwa natarajia.
Na huyu wa mwezi moja si mtoto wako.
Kuna mwingine huko.
Huyu nani sasa, nani anajua huyu mimba alitoa wapi?
Ah, unamruka sasa.
Aje, unajua si ni kama unipati juu mimi venye aliniandika kazi nikuwe na driver wake.
Basi yeye atuambie.
Kwanza usisahau mi alini si utulie niongee.
Wewe kwanza tulikuwa tuna plan, tunafanya hadi tunaoana na tuende kwa wazazi.
Si utulie niongee.
So hiyo mdomo mwenye unaongea unyamaze.
Tulia
Cause
Mlikuwa mnaenda pia kwa wazazi, si ndio?
tuongee.
you know, leave alone. Kwa msichana nyamaza.
Mlikuwa mnaenda kwa wazazi.
Kwa msichana haujawahi enda.
Yaani umetoka hospitali
Tulia.
Ni
sasa hii
Kwa msichana nyamaza, haujaienda
vizuri at least wanaongea.
hadi unaenda kwa wazazi
kwa kina
Huyu ndo anapiga
wao.
msichana.
kelele hapa.
Unaona imeenda.
Na wewe juu ya bwana yako, juu ya tamaa ya mali, alikuwa tuende hadi kwetu.
Then
Tuende kwa wazazi wangu na tuende kwa mzazi wangu juu mimi niko na baba peke yake. Tuende.
Thank you. Tulikuwa tuende kama mimi driver wako na kupeleka.
Tuende nyamaza, unaongea nini?
Acha kuchange story.
Na ulikuwa unakaa kwangu na ulipatikana hadi na towel kwangu. Wewe unasema nini?
Sasa siwezi refresh.
Na ukikuja ulikuja ukiniita nani babe?
Nilikuwa na refresh.
Unaenda kwa wenyewe na towel kwa rafiki yangu.
Yo. Wewe unikome.
Angalia, nilikuwa job. Si ndo aliniandika niko driver. Kwa hivyo inamaanisha alinipea nyumba yenye sasa
Anakuhost.
ya juu niko kazi, unaona, si ati kama mtu mwingine.
Una kwako, una kwako.
Hiyo time alikuwa ananihitaji juu kulikuwa na mambo mingi. Aliniambia kuna mambo mingi anahitaji. So akaniambiaje, lala hapo hivi siku kadhaa ama wiki moja ama mbili.
Mambo mingi. Ai, wacha uongo.
Hizi mambo zikiisha ni urudi home.
Uliniambia swali ni uliniambia.
Sasa venye hivyo
Uliniambia.
Unajua hata niwasaidie mahali.
anakudanganya, acha nikwambie.
Hivi mnaendelea, kitu moja unafaa ukumbuke wewe ni muongo. Ulisema mmedate 6 months. Sasa mlidate 6 months. Sasa hiyo unasema alikupea nyumba ulale kidogo. Unasema nini sasa?
Sasa ndo nataka
Wewe ndio umechanganyikiwa sasa.
Leave alone, leave alone.
kuelezea ilikuwa hivi.
Wewe ndio umechanganyikiwa.
Alinipigia simu nikiwa home na bibi yangu akaniambiaje na kuhitaji na ukikuja ujue hautaweza kurudi home immediately.
Wacha kudanganya.
Nyamaza.
Wacha kudanganya.
Immediately juu kuna kazi mingi na kaa mna ndahitaji kusafiri sana, unaona?
Juu hadi tumeenda hadi home.
So home wapi?
Amesema mmeenda home. Ukiendelea ujue kuna vitu ametaja.
Nilisema je, ulisikia venye tulisema? Wacha hata hivyo. Wewe mwenyewe, wewe nyamaza.
Uliniambiaje? Uko na ma meetings mingi kwa kazi, unaona?
Juu wacha nikwambie unajichanganya.
Uko na kazi mob, kwa hivyo utahitaji utakuwa na move aje sasa?
Unajichanganya, unajichanganya. Already tuko married. Na huyu ni kama baby mama. Sijui unaelewa?
Nishakuwa baby mama.
Nani ndo baby mama?
Uliambia aje Kiwete?
Nishakuwa baby mama.
Ulimwambia aje? Uliambia aje HK?
Okay, ndo nikubali nikuoe.
Nyamaza.
Ndo nikubali
Tu nini?
Uliambia aje Kiwete?
nikuoe.
Nyamaza.
Uliambia aje?
Uliniambia aje?
Unataka kunipiga?
Tulioana for nini?
Unataka kunipiga?
For 6 months. Sawa.
Lakini uliniambia aje ndo nikubali?
Na pesa nilikuwa na kutumia, ulikuwa unaenda kwa malaya mwingine. Kumbe ulikuwa unaenda unahanya huko wanawake wengine.
Unajua nikaa uko unajua uona twist story hapo, unataka mimi ndo nikuwe nikae mbaya, si ndio?
Kumbe uko na kazi yako ni kwenda club usiku. Ukiniambia unaenda club na maboys, kumbe wewe unaenda club na mamalaya. Napigia huko simu that uko club na wanawake wengine.
Nyamaza. Nyamaza.
Nyamaza, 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 nyamaza.
Na kukujia ukiwa mlevi kama umelala kwa flata na unaongea bullshit. Wewe unasema nini?
Acha sasa nikushike vizuri.
We.
Nyamaza.
Acha niulize, ushaniona mimi nikikunywa?
Sijai kuona kunywa, lakini swali iko ni ulitoka, alikupigia akakwambia ako na kazi mingi.
Thank you. Sikunywi.
Uliniambia aje ukitoka? Uliniambia unaenda kwake?
Nilikwambia naenda kazi. Si mimi nilikuwa naenda kazi.
Kazi imekuwa uko na hadi bibi wa miezi 6.
Ati akunyi. Imagine una guy.
Naomba ukae hapa.
Umeoana miezi 6.
Sikia, sikia nikwambie.
Nikuwekee mic kidogo usikie story na kuja.
Sikia HK, sikia.
Nataka niangalie kitu kwa kamera.
Huyu kitu ya kwanza anajichanganya. Anachangania wapi?
Sasa nimejichanganya wapi?
Nyamaza nikwambie, unajichanganya.
Naomba keti hapa.
Umesema unaendanga kanisa na ukunywangi na club, napiganga simu, napigiwangwa simu na maboys
Kanisa watu
Ushaniona mimi nikikunywa?
wako. Nyamaza.
Kalia hapa.
Acha tu nishike kwa sababu mimi
Napigiwangwa simu nikiambiwa
Shikilia.
sitaki vita.
uko club unakunywa. Na unaongea nini?
Nataka kunisaidia.
Unasema nini?
Mpaka basi hapo mwisho kabisa.
Unasema nini?
Unajua nikaa hata hujielewi wewe.
Wewe ujielewi, wewe uko confused.
Niangalie lighting hapo kidogo.
Mimi najaribu kukufichia white na wewe bado unajifanya ati sasa unakata tujuana.
Ilikuwa hivi.
Tuite wazazi, tumeoana bro.
Ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi.
Tumeoana.
Wazazi wenyewe hata
mlioana tangu lini?
Unikome 6 months.
sijaiwaona.
Uliza hata hujaiona wapi?
Wazazi wa gani hao wenye hata sijaiwaona?
Mnajua ni pesa zangu ndio mnabishania bishania hapa.
Hujawahi waona tumefanya court wedding?
Wapi?
Mnabishania pesa yangu.
Hujawahi tuona tumefanya court wedding?
Wapi? Wapi?
Hujawahi?
Lighting iko sawa.
Najua aje kama huyo lo mwenye ulileta hapo na judge kama si marafiki zako ulikuwa umepanga hizo vitu.
Tulia tu hapa bro.
Jamani, mimi
Ala, mpaka harusi mmefanya?
Hawa watu walishafanya harusi.
Ndo nashangaa, ndo nashangaa.
ama wewe.
Ilikuwa hivi.
Ndo nashangaa walifanyia wapi?
Acha nikuelezee.
Mimi sikujua.
Ona, acha nikuelezee nini ilifanya tuoane.
Ndivyo hata sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Ilikuwa hivi. Sawa, ilikuwa hivi.
Mimi sijaitana juu ya mambo ya ndoa sijui nini nini.
Lakini unajua huyu mwanamke ndo analeta story mingi hapa hata zenye hata zieleweki.